Welcome to Mimah TV, it's all about fun and entertainment. So niko na an amazing guest hapa. Mnamtambua pale kwa TikTok, amefanya mamiondoko kiasi, we nisije nikachachisha basi. Amefanya ma 1 2 3, he's also a comedian. Atajiintroduce. So, how are you?
I'm fine, thank you.
It's been a minute.
Yeah, a minute or a decade.
It's a decade.
Decade.
Ni kitambo tangu nikuone.
Na muda mrefu. It's long, it's long maze.
Ulipotelea wapi?
Kanairo kidogo, kutafuta maisha, kutafuta watu wa kuentertain and so on. Yeah.
So, unajua mi nakujua kama Kimanzi na sijui unaweza ambiaje viewers zangu, yani ujiintroduce pale rasmi, manake watataka kujua yani huu unafanya nini, umekulia maisha wapi?
So basically my name is Tony Kimanzi, ila kwa mitandao wanajua kama Kimanzi 001. So basically I do art, that is acting kabisa na productions za videos, but nili specialize too much in acting and comedy kwa sababu nilipata kuwa production, kufanya production inakuwa so hard and expenses are high and inakuwa I cannot afford. So since I cannot afford, siwezi kaa ningoje siku yenye nita afford. I have to work with people who have already afforded. That's why I decided to go to Nairobi and try and link up with more people and do something constructive. Yeah.
Umesema wewe ni stand up comedian. Tunajua comedian kwanza ni mtu ambaye anadharaulika sana katika jamii akianza. Nini ilikupush sana kuingia katika industry?
Kilichonipush niingie katika industry ya comedy ni watu, people did so. Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nimeenda ka comedy fulani, alafu nilikuwa ninachachisha backstage kwa audience and they were like, "So kuja ongelea hapa mbele." Then nilipoenda pale mbele, I think they enjoyed and they were like, "Are you happy to see me next time?" And they were like, "Come next time, kuja tukuone tena." So hapo ndo nilirealize, yeah, I can hold mic and entertain people, something of the sort. So nikasema let me keep up it and maybe in one or the other I can be multitasking. And naweza kuwa nafanya this and this and yeah.
Na umesema you work with a team. Like how is it being with a team management? Ni benefits gani zinakupata ukiwork na team na management yako, ama ni benefits gani zitakupata ukiwa kivyako? Maanake unajua kuna benefits ukiwa kivyako na kuna benefits ukiwork na management. So what are the benefits?
Kwanza ukiwork peke yako, you need money. So if you don't have money, there's no way you can work kivyako. That is one. Two, benefit of working with others ni kwamba when you work with others, you get to have akili yako inatulia na unaweza kutoa zile content vizuri kwa sababu you are not in the management of making sure this and this is there. So you're just settled and waiting for the direction, act, or you're waiting for the direction, it is your time to go to stage.
Okay.
Tofauti na wewe ndo unaandaa stage na kwamba umekorogeka, mambo yanakuwa mingi. You need to have money, you need to have time, you need a lot, consistency, mambo mengi sana yani unahitaji. So the best I think is if you don't have money, there's no way useme na wacha ningoje nipate pesa. It is far better if you join people who are already there and try and work with them as you wait for your time, kwa sababu what you'll realize, kuna msemo people use a lot, wanasemanga ni God, na God makes a way where there seems to be no way, and if you have not made it now, you are going to make it there tomorrow. But as you wait for to make it there tomorrow, can you work with some people so that when you are making there tomorrow, you make as a very good superstar? Usije uka make it hapo mbele ukiwa umejifinya sana na haujapata kuungana na watu ambao wamefika, ukapata mwelekeo na kujua zaidi. Yeah.
Unajua mi wanashangaa mtu akiwa comedian, you know you have to exhaust your mind and bringing up unique ideas day in day out. Hizo ideas mnatoanga wapi kuja kutuletea kwa stage?
Ideas ziko na watu. Ziko na watu. Like for instance, hapa nikikuona umevaa yellow, I can just try and figure out kakitu. Ukiona kamsupa kamevaa vizuri, you can just figure out kakitu. No, about comedy is about what you see. What you see is far better. Like as a comedian, ukiamua kupiga your comedy, base yourself mostly on things that are Around people, things people are seeing, so that you don't explain a lot. Unaona? Like for instance, there's a show I did in Nairobi and I had to explain a lot because I was using things that are in Mombasa and those people are not in that, they don't even have that environment in their heads. So the best thing I hapo nikalearn kwamba people need what it is in their surroundings. So surrounding inaleta comedy, at least surrounding ikileta comedy, toa mbili tatu za huko za nini, jokes tofauti, lakini surrounding. Ukiona mosque imepangwa hivyo, ingia hapo, ongelea hiyo mosque, tafuta kajoke hiyo mosque kidogo, at least watu wajue, ah, hii joke tuliambiwa, hii joke eti mosque hii ukuwa loud in the morning na not in the evening. Kwa nini ukuwa loud in the morning? Una get? Sa yeah, exactly.
Alafu sasa kuna jambo lingine huwa yani linanitatiza sana. Unajua kuna changamoto zenye msee huface kama comedian. Unaweza enda pale stage uperform, unapata watu hawacheki, ama tuseme unaenda pale kuperform, alafu idea imeevaporate, tuseme bahati mbaya tu imeevaporate kwa kichwa. Sa do you continue with the joke ama unaacha, ama what happens when such an incident occurs for you kama ishaitokea?
So basically, I'll answer this last about comedy, then we go to another thing because it's a bit, I'm in the early stages. So basically, not only about comedy, but about being an MC. Ukiwa kama MC, tuseme uko mbele ya watu and you are forgetting such idea you wanted to give, you just maybe you can just ask the DJ to play a song, and as you get along with the song, ile joke ina come through ukiendelea kufikiria.
Na come through.
All there's also a way that maybe umeandika kama Kenya kwa karatasi, then you are like, ushaiona vile Kibaki alikuwa anatoa speech, yeye alikuwa anatoa speech yake hivi na anasoma. Sasa akiwa karibia kusoma ile joke yako unaisoma, unaipata. Sasa unaendelea akaribia kusoma, anasema pubavu. So at the end of the day umepata your joke. Si Kibaki peke yake, unaweza sema unakumbuka Uhunye alikuwa anasimama anasema hii Kenya ina upuzi sana. At the end of the day you have umeona ile joke yako, unarudisha karatasi yako ndani. So basically that's a one those are some of the ways you get to remember what you had planned.
Na who's your icon sahi katika comedy? Unaangalia nani unasema umse yani natamani kuwa kama yeye some days?
There's a lot of people. Basically tukianza Kenya, tunaanza na kina Sami Kioko, Tom Daktari, and more like Churchill. Churchill is a big brand sasa hivi. Na tukitoka hapa nje kidogo, tutaenda pale Tanzania, there's a lot of comedians pia. Pia ukienda maybe South Africa, there's jamaa anaitwa Trevor Noah. Trevor Noah is one of the people I look up to do comedy like him kwa sababu wanga amesettle na wanga ako ana connection ya jokes zake iko fiti. So yeah, Trevor Noah, I'll do Trevor Noah. In Kenya I'll do akina Sami Kioko, Tom Daktari, Churchill, there's Arnold Xavier, there's nani, CP David, they're doing great. So such people, yeah.
And you are also on TikTok. You are also a TikToker. Let's say that. Let's break it down. Ukiangalia sahi unafanya comedy. So do you intend to bring up your brand on the account ama what's your plan? Unapanga kumarket kazi yako kwa TikTok? Maanake unajua sahi TikTok it's a big platform where you can market your things or whatever the stuffs that you do. So what's your plan?
So basically, I've already done so. Nimesha introduce because I always go live every day. Probably every day I'm free. Kama siko safarini, like now I'm in Mombasa. I'm not streaming live because I'm not yet stable kiasi cha kwamba naweza kuwa stable Nairobi and be stable in Mombasa. So I have a problem of data issues and so on. So basically I'm not doing lives in Mombasa, but I will be trying my best to make sure that I go live. So nikienda live, what I do in live is comedy. Kuentertain watu, kufurahia na watu. Siendagi pale tukatiana mapatanisho, tunaenda tufurahi. And the other thing, me I don't like patanisho. Sitaki kukupatanisha uende watu breakiwe. Sitaki kupatanisha uende watu breakiwe ama nikupatanisha uende ukule mtu wa mtu sasa unaambia, "Oh, alinipea sijui nini," unaona? So I basically like, because most of my friends, they are from Wako nje Gulf, they're working, they need to be at attend.
Okay.
So nikasema wacha niingie live hapo, nikuwe nachachisha, na it's something that I want to do it officially. Na nikitoka hapa, I'll get to my TikTok friends, niwaambie it's about time tuko tunafanya entertainment, tunapatana hapa tunafurahi. The few of us tunapatana tunafurahi. Mimi nitahakikisha na tafutia jokes, tutakuwa tunacheka because they always laugh. Kingine I've been doing pia, na record ka short clip. Like juzi nimerekodi ka short clip. Unajua mimi ni mtu ambaye niko na complications za watu wanadhani niko na complications za mahusiano. So juzi nikaweka status nikasema hii kuachwa inauma.
Oh. Inauma.
Nikawaambia manze, hey, jamani leo nimeachwa. Aka video tu, it was a comedy kind of thing. Kaambia leo nimeachwa guys na inaniuma juu. Manze nimejitolea sana, nimesacrifice, nimekimbia mpaka na Nairobi time kufika hivi. Nimeachwa na SGR. So there was a lot of laughs and I also do kuna zile za watoto, kama kuna last nakumbuka kuna moja nilifanya nzuri sana ya jamaa fulani alikuwa anasema wanawake ambao hamna mabwana muolewe.
Nimeona iko na reactions.
That was a comedy thing, eh?
Yeah.
Yeah, and I also do pale TikTok, I also do pia gospel. I'm spreading the gospel kidogo, ni vizuri. Ni God anatupush, God ana make it able.
Ni grace ya God tu.
Yeah, ni grace ya God. So I also do comedy na pia bila kusahau mapenzi. Nafanya video za mapenzi na lamba lips kabisa.
Kulingana na mimi sina maoni. So ukiendanga live hapo TikTok, so far kuna tuseme nini, kuna comedian ashai ku reach out kwa DM akakwambia, "Kimanzi, nataka tupige kazi," ama mtu amekuja akaona tu kazi yako safi akakwambia, "Bro, ni aje, nataka at least ni ku sponsor kidogo, like uendeleze talanta yako ama hiyo kipaji yako"? Kuna mtu ashai ku reach out?
Sponsorship bado, but nitashukuru wale some of my TikTokers that are joining my life and they are giving.
Aha.
Unapata TikToker amejoin, anakuona uko fiti, anasema Kimanzi, kunywa soda, hiyo ni thao. Kimanzi, kunywa soda, hiyo ni tuso. Kimanzi, nimekutumia kogi, that's a gift. At the end of the day I withdraw and get some money. So the sponsorship I'm only getting for those friends that ananiangalia naambia Kimanzi, we are doing a great job, nimekutumia kathao mazee, si kule ka kitu. Na pia ananiambia ukikwama wewe nishtue. Na nikikwama, by the way, I'm just like tumie thao. Ananiambia hata thao ni kidogo, acha nikutumie thao mbili. Thao mbili, that's the sponsorship I get.
Mbili.
The other question was before sponsorship.
Kuna mtu ambaye asha ku reach out kwa DM akakwambia mfanye kazi?
Yeah, exactly. Most of them they have, and bado sijafanya kazi na any. There is a lot tumezungumza nao na tunazungumza nao DMs. We are planning to do something great and we will be doing something great as soon as possible, kwa sababu doing something hatutaki to force tupatane hiyo siku na tujaribu ku force connection. We need to be together for like some few days. So what I can promise, next year kabla hata Ramadan ama Ramadan time hiyo itakuwa tuko pali pazuri sana. Itakuwa hata tume afford kununua hata gari hata kama ni kamkopo by then, yeah.
Alafu unajua sahii katika industry kwanza tunaona Wakenya sahii wameamua ni kipindi kipindi kutupigia kipindi kiki kiki showbiz na ki, showbiz hatupumui na kwa
Kipindi kipindi shosho kiki after kiki, ameniacha amenirudia, nimempa mimba ametoa.
ametoa haya. Ukipumua hapa umepumzika tu siku moja, unasikia tu kesho yake shit may happen. So na wewe uko kwa industry na najua umesikia vitu kama hizo, na watu wanaomokanga sometimes na kipindi. Wewe shai kufikia ukasema, "Mimi kama Kimanzi natamani nipige kiki siku moja," alafu bas, ama unangojea tu yani time ya God yani?
So basically kiki ziko zinafanyika, but I have never believed in kiki na naogopanga sana kiki. Kwa mfano mambo ya mahusiano ni moja wapo ya kiki ambayo ni kubwa sana. Like for the time being, hata sasa tukiongea, I'm supposed to have conversation. Today is Monday.
Yeah, today is Monday.
Monday night leo nafanya na conversation na watu kuhusu tu mambo na mahusiano. Me, I don't like kiki, na kitu ikitokelezea hii mitandaoni na nione hii kitu inaweza nifanya ni sifa sifa zetu, oh, amedate huyu, anadate huyu, amemwacha huyu, na nyamazianga. Ndio maana nimenyamazia hiyo issue. I don't like those kikis na sipendi kusumbua na mambo ya mahusiano, nikambe huko stable, nikambe hivi na hivi hivi na hivi and so on. So mimi kiki kikweli, hiyo issue sitaiongelea, but about kiki, I'm not into kiki, na kama kutatokea kitu basi itakuwa serious. Itakuwa serious sana, na ikikuwa serious nitakuwa siongei. The other party ndio itakuwa inapiga kelele.
Mimi nitakuwa niko hapo tu, hata unaweza nipata live nikicheka na unasikia kwa ndo watu wanalia. Because what I think about kiki, kama ni kweli kuna issue inatokelezea and you had that person, kwa mfano ulikuwa na mahusiano na mwenzako, si ndio? Si mlikuwa kwa good relationship, mlikuwa mnaongea mpaka after sex mnakaa mnaongea, ilikuwa aje, ilikuwa fit.
Yeah.
Then you can also find a way you can talk to each other directly. Na kama huwezi pata a way kutoka kuongea na mwenzako directly, then usijifanye mjinga uende uanze kupiga kelele kwa watu. You get it?
Yeah.
Ukienda ukiambia mtu huyu nilikuwa naye kwa mahusiano amefanya hivi, na unajaribu kuonesha kwamba uko una akili ya kumrudia vile ulikuwa unampata mara ya kwanza. So I think mimi kama nitakuwa na kiki yoyote ama nitakuwa na in a serious thing with someone, nitajaribu kusolve ndani chini ya maji na nimalize. Kama itakuwa solved, that person is not important. Na kama huyo mtu ni important, basi hafai kwenda kwa watu kupiga kelele, anafaa tu akuje kwako, msettle, mumalize, yaishe. So kama utasikia kiki kingine na usikia watu wanapiga kelele, utaniona niko kimya, ujue mtu ndo ana force issues.
Okay.
Na watu wana force, unajua watu wana force.
Watu wana force siku hizi, ni kubaya wewe. Ni kunoma, ni kunoma, ni kutough. Alafu unajua sometimes unasemanga mtu akiomoka unaanza kuchange. Tuseme kama ni fans unaanza kuchange juu ushaomoka. Like we, are you that kind of person? Tuseme tuku expect Kimanzi ukiomoka tu sahi nakwambia. Umeingia mitini.
Kuchange, kuchange.
Umeingia miti.
Basically, yeah, mimi nikiingia tu katika mkinikubali tu hivi watu wa kutosha, lazima ni change.
DMs ujibu. Kuchange mpaka fans wako.
Change lazima. Kuchange kuna na mambo yake. Kuna watu wamekuwa wakinisaidia pale mtandaoni.
Yeah.
Kuna watu wamekuwa wakini look up to. Kuna watu hata kwa DM sasa unapata DM yangu imejaa watu wananiuliza, "Bro, ni aje nitumie so? Ni aje bro, comrade mazee nitumie tu so." Nita change, nitahakikisha nyi watu mnapata hizi do. Na kisha by platform nitatumia na kisha tunakula pamoja, tunanona pamoja. So hiyo ndio kuchange, nita change. Nitahakikisha mimi nakuwa mtu wa mtu. Mimi nitaingia street, wale watu wangu wa street wale nilikuwa najua kwanza, na deal nao. Hao wengine wangoje ngoje kidogo. So yeah.
Aside from comedy na hiyo mambo yote, what else do you do? Ama ni kitu gani ambapo probably your fans hawajuangi kuhusu Kimanzi? Tueleze.
Kimanzi basically is just an actor and is a producer. I do produce music videos. I've produced some. I also produce video movies, a film. Niko na pia I'm a script writer. So basically I base on making sure I can write something, I can think of something, write it, direct it, and at the end of the day niitoe, na at the end of the day pia nijaribu kuisambaza ili ifikie some of the many people. So yeah.
Alright. Haya, tuambie tunaweza kupata wapi kwa mtandao, maanake we've exhausted so far, tumekujua.
Kimanzi, Kimanzi, Kimanzi 001. Kimanzi 001 unaweza mpata kila pahali, everywhere. I'm everywhere by the name Kimanzi 001. Just Kimanzi 001.
Mpaka Twitter, mpaka Twitter.
Kila pahali Kimanzi 001. Kimanzi 001. Lakini mostly Kimanzi 001 TikTok, hapo ndo niko na most of the followers, hapo ndo nimependwa zaidi. Na pia YouTube unanipata pale, niko na 2.7 subscribers, japo bado niko na challenge za kutoa videos, but as soon as I start kutoa videos tutakuwa tunafanya kazi baada ya kazi. So you can check me everywhere, mitandao yote Kimanzi 001, and we can link up and we can do such an amazing amazing jobs. So yeah.
Sawa, thank you. It's been nice having you in this platform. Natarajia tutapiga kazi, mtatuona hapo, tutakuwa hapo kwa Mimah TV sometimes hapo kabla uondoke.
Kabisa. Kabisa. Mimah TV. Subscribe to Mimah TV.
Thank
Subscribe kabisa to Mimah TV. Guys, msupport Umdems. Umdems amejitolea. Umdems ametoka far, ameshasomea media, tusimwache hivyo. Amesomea media, amekuwa pale Vita FM, amechapa FM kidogo. Japo FM haijafikia watu wengi na mpendi redio. Sasa yuko kwa mtandao mazee, msupportini guys. She's an amazing amazing soul, na nimeona nisitoke Mombasa bila kuonana na yeye. Naona tumefanya kitu. So msupportini. More of this will be coming. Bado sijatoka but nimeanza kufanya ka interview kadogo. Ameona we can do something as early as possible. Tukingojanga tufike pale. One day tutatumia hii video as testimony. Subscribe to Mimah TV. To be used as testimony one day. One day, yes. Inshallah.
Thank you so much. Have a good time. Asante. Tutapatana tena. Guys, thank you. It's been a banger video. Tawaletea more of these videos. Najua nimekaa for a while bila kupost, but tuko pamoja, tuzidi. Thank you so much. Till next time. Bye bye.